Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa Mpumalanga Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya TS Galaxy dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ukiwa ni mchezo wa pili kwa upande wa Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya TS Galaxy ya nchini Afrika Kusini ambao ndio wenyeji wa michuano hii ya Mpumalanga Cup. Ifahamike katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Yanga Sports Club tunaona kwa upande mwingine waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini kutokana na Clement Mzize kutokuwa mfanisi, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wakashindwa kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube, tunaona kwa upande mwingine akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuweza kuifungia klabu ya soka Yanga moja ya goli safi sana na kuweza kufungua ukurasa wa kufunga mabao akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine tunashuhudia katika dakika ya 85 klabu ya soka ya TS Galaxy waliweza kupata mkwaju wa penati na penati hiyo ikaweza kupigwa na mchezaji wa TS Galaxy, lakini mchezaji huyo licha ya kumuuza golikipa Djigui Diarra screen protector, lakini penati hiyo ikashindwa kuingia wavuni. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga tunaona mpaka mpira unamalizika, basi kwa upande mwingine wameweza kupata ushindi wao wa kwanza katika michuano ya Mpumalanga Cup, ambapo ikumbukwe mechi yao ya kwanza waliweza kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya FC Augsburg kutokea katika nchi ya Ujerumani. Lakini Young Africans tunaona mechi yao ya pili wameweza kupambana na kuweza kupata ushindi mbele ya klabu ambayo ndio wenyeji wa michuano pale Afrika Kusini, TS Galaxy. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umefurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kupata, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TS Galaxy kutokea pale pale Afrika Kusini kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia Ali Kamwe, Manara sambamba na Ahmed Ali wameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Yanga wameweza kuupata. Cha kwanza, Ali Kamwe anasemaje? Amemposti Khalid Aucho kisha kwa chini akaandika nyie hamuogopi, akaweka vimoji vya love hapa akimaanisha kwamba watu ambao wanakwenda kukutana na Yanga mbeleni basi anawauliza hawaogopi. Hebu na kama mshabiki wa Simba, hebu mjibu hapo Ali Kamwe, nyie hamuogopi? Mnaogopa ama hamuogopi? Hebu comment hapo na kumjibu Ali Kamwe. Lakini kwa Ahmed Ali, kama ilivyo ada, tunafahamu sote klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuzindua jezi zao mpya ambazo watakwenda kuzitumia msimu wa mwaka 2024-2025, ambapo Simba wenyewe wanakuambia ubaya ubwela kuelekea katika mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, mechi ya nusu fainali kombe la ngao ya jamii. Basi kwa upande mwingine Simba wanakuambia ubaya ubwela. Kwa hiyo kwa upande mwingine Ahmed Ali mara baada ya kujiposti mwenyewe kwa chini akaandika hivi, ubaya ubwela umekubali. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba kuelekea katika ile siku ya tarehe 8 basi ni ubaya ubwela licha hata Yanga kushinda siku ya leo. Lakini kwa Haji Sunday Manara, sote tunafahamu Manara kwa sasa amemaliza ile kesi yake ambayo alikuwa akiitumikia kuto kujihusisha na mpira wa miguu kutoka TFF. Sasa yeye Manara kwa upande mwingine ameweza kujiposti yeye akiwa kama Mchina hivi ambaye anacheza ile tai chi, kisha akaandika hivi ku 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 kwamba anapiga ngumi, kisha akaandika hivi, hivi tarehe 4 lini? Kwa nini? Kwani tukaisimamishe Afrika na vilivyomo? Wananchi mnataka nani tumfunge viatu? Piga kura yako. Jean Baleke, Pacome Zouzoua, Real Clatous Chama, Stephane Aziz Ki, Prince Dube, Djigui Diarra au Ibrahim Bacca. Akaandika NB. Halafu naambiwa Manyigu ndio atatusafishia uwanja tarehe 3, wasiache kuondoa mauchawi yao. Hapa Manara mara baada ya kushuhudia soka safi ambayo limeonyeshwa na Yanga siku ya leo, basi ameweza kuwauliza wananchi kuelekea katika ile siku ya kilele cha wananchi. Kumbuka Manara ndiye ambaye anawatambulishaga wachezaji. Sasa anauliza, je, nani amfunge viatu kati ya Baleke, Pacome Zouzoua, Chama, Aziz Ki, Dube, Djigui Diarra ama Baka? Kwa hiyo nenda kwenye comment hapo mjibu Manara, unatamani kumuona ni mchezaji gani ambaye akifungwa viatu Na Manara katika ule utambulisho wa wachezaji. Lakini Manara mwishoni amemalizia na kusema kwamba tarehe 3 ikumbukwe ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo anaamini kwamba Manyigu ndio watausafisha uwanja tarehe 3. Amesema hivi wasiache kuondoa mauchawi yao hapa, kumaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba wanafanyaga uchawi. Kwa hiyo wakimaliza shughuli yao ile ya tarehe 3 ya siku ya Simba Day, basi waondoe na mauchawi yao. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kwa Haji Sunday Manara sambamba na Ali Kamwe na Ahmed Ally. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni, mtazamo? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.